Moja kwa moja, fungua pamoja na mimi kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 23 na mstari wa 4.
Neno la Bwana linasema, basi Daudi akamuuliza Bwana tena, naye Bwana akamjibu akasema, ondoka ukashukie Keila, kwa kuwa nitawatia hao Wafilisti mikononi mwako.
Sasa tunajifunza maisha ya maombi, lakini tunazingatia kipengele cha ushindi. Sasa Daudi ni mtu ambaye hajawahi kushindwa vita. Hii ndio rekodi inayosimama. Daudi alikuwa na maadui hawahesabiki. Mimi sijui kama una maadui. Lakini Daudi alikuwa na maadui hawahesabiki. Siku za Daudi zilijaa vita, lakini Daudi hajawahi kushindwa vita. Sasa ukisoma maisha ya Daudi yalikuwa yamejaa maombi. Tutafungua kidogo hapa Zaburi ili tuweze kusoma. Fungua moja na mimi Zaburi 119. Zaburi 119. Tutasoma mstari wa 100, mstari wa 164. Naomba uwe hapo tusome.
Mara saba kwa kila siku na kusifu, kwa sababu ya hukumu za haki yako.
Aha, naomba usome tena.
Mara saba kila siku na kusifu, kwa sababu ya hukumu za haki yako.
Kwa hiyo Daudi, kama ungenifuatilia vizuri siri zangu za nyuma, maombi, unaposikia maombi, sifa pia ni maombi. Lakini haya ni kumwambia Mungu vile alivyo. Sasa Daudi alijawa na maisha ya maombi mara 7 kwa siku. Alikuwa akimpa Mungu sifa. Sasa ujue Mungu anaketi katikati ya sifa. Ukisoma maandiko kwenye Zaburi 55 utaona Daudi mara 3 kwa siku alikuwa anaomba. Mara 3 kwa siku. Sasa ukifanya mahesabu, Daudi alikuwa anaomba mara 3, alikuwa anasifu mara 7 kwa siku. Kwa maisha ya Daudi yalijawa kuwa mbele za Bwana. Haleluya. Sasa tumesoma ile andiko Samueli wa kwanza 23 mstari wa 4. Daudi hakufanya chochote kwa sababu alijiona mimi nina nguvu au nina majeshi au nina watu wenye uwezo. Kwa sababu kwenye kambi ya Daudi Mkubwa kuliko Goliati. Kulikuwa na mtu mkubwa kuliko Goliati, ana vidole 6 vya mikono, vya miguu kote 6 6 6 6. Alikuwa ni pande kuzidi alivyokuwa Goliati. Kwa Daudi hakujivunia alivyokuwa navyo, akasema mmenijia na wajilia. Alienda kumuuliza Bwana. Bwana asifiwe. Kwa jana tumesema maisha ya maombi ni maisha ya watu wanaomtegemea Bwana. Oh my God, Jehovah. Sasa huyu Daudi kitu alichokibeba cha kumtegemea Mungu kilimfanya ashinde kila vita iliyoinuka mbele yake. Of course inaonekana Daudi sio yeye aliyepigana, kwa sababu vita yote Bwana ndiye alikuwa anaipanga. Anamuuliza Bwana, niwaendee? Anamwambia waendee, utawapata, utawapiga. Ukiendelea kusoma, kachukue tu Samueli wa kwanza 23 mstari wa 4, alafu tafuta ma reference, utaona Daudi alimuuliza mara ngapi Mungu na jinsi Mungu alivyokuwa akimuelekeza jinsi ya kuingia, jinsi ya kushambulia, jinsi ya kukabili, jinsi ya kusimama. Kwa vita, hata aliyeplot alikuwa ni Mungu, aliyepigana alikuwa ni Mungu, aliyekuwa akiempower ile vita alikuwa ni Mungu. Wale watu wanaomjia Daudi wanaona wanapigana Daudi, lakini hakuwa Daudi, ulikuwa ni mkono wa Bwana. Haleluya. Sasa leo, jana tumejifunza vile vipengele, leo tutaangalia kwamba muombaji ni mnyenyekevu. Muombaji ni mnyenyekevu. Mnyenyekevu ni yule aliyekubali kukaa chini ya utawala. Amekubali kukaa chini ya utawala. Lakini pili, mnyenyekevu ni yule aliyekubali kumilikiwa, kwamba nimekubali, sijalazimishwa, nimekubali kumilikiwa. Namba 3, aliye mnyenyekevu ni anayeishi utii, anayeuishi utii. Namba 4, mnyenyekevu ni yule aliyejikana, amejikana mwenyewe afanye mambo ya mwingine. Amejikana mwenyewe afanye mambo ya mwingine. Sasa Daudi chochote kilichokuwa kikija mbele yake hakujiangalia yeye ana nini, hakujiona yeye anaweza, lakini alimjua anayeweza, alimjua anayefanya, alimjua mwenye nguvu, akamwendea mara zote, mara zote, ni kama yeye hayupo, akamtegemea anayestahili kutegemewa. Oh my God. Akamwendea, anamuuliza. Inaweza ikaonekana kama maswali rahisi, lakini unapokuwa mnyenyekevu tayari umeuza uhuru wako, umeyauza maisha yako, tayari ni kana kwamba Umeua ule umiliki wa wewe. Sasa unamilikiwa na mwingine. Sasa huyo mwingine anasemaje? Anasemaje? Ana jambo gani? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa Mungu ametupa maisha ya maombi, sio kwamba hawezi kufanya kama hatujaomba, lakini Mungu ametupa maisha ya maombi kwa makusudi, ili ndani yetu itengenezeke hali ya uhiari wa kumtaka yeye aingie kwenye mambo yetu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ule uhiari wa kusema nakutaka wewe uingie kwenye mambo yangu na mimi nisiwe kwenye mambo yangu, bali wewe ndio uwe kwenye mambo yangu, ndio unaitwa unyenyekevu. Naongea na watu wa Mungu. Kwa Daudi, kwa maisha tu ya maombi hajawahi kushindwa vita. Hajawahi. Mimi sijui wewe unapitia vita gani. Sijui ni kitu gani kwa mbele yako. Lakini mgao ni ule ule. Fursa sawa iliyokuwa kwa Daudi, hiyo fursa imeachiliwa kwako. Madhabahu ya maombi iko wazi ili ushindi upatikane. Nataka nikwambie hiyo vita sio yako. Mpe anayeweza. Mpe atakayekupa ushindi. Mpe atakayejitukuza kwenye maisha yako. Unapoingia kwenye ulimwengu wa unyenyekevu kwenye maombi, ni kama unasema mimi nimekufa, wewe uishi. Mimi nimekufa, mimi nimepotea, mimi sipo, wewe ndio uishi. Wakuone wewe, wakute wewe, wasikie majibu yako, wasikie, wakutane wewe, na hakika watamuona Mungu anayeishi kwenye maisha yako. Haijalishi ni kitu gani kimejipanga, hata yakiwa majeshi elfu elfu hayataweza kusimama kwa yeye akupaye kushinda usiku na mchana. Sasa sikiliza, tunapokuwa nyenyekevu tukaingia kwenye madhabahu ya maombi, nini kinatokea? Nini kinatokea? Tutasoma maandiko tuweze kuona. Fungua moja na mimi kitabu cha Yakobo sura ya 4. Tutasoma hapo mstari wa 6, alafu kisha tutasoma mstari wa 10.
Neno la Bwana linasema, lakini hutujalia sisi neema iliyozidi. Kwa hiyo husema, Mungu huwapinga wajikuzao, bali huwapa neema wanyenyekevu.
Mstari wa 10.
Jidhilini mbele za Bwana, naye atawakuza.
Bwana asifiwe. Lakini anasema utujalia sisi neema izidio. Kwa hiyo sema Mungu huwapinga wajikuzao, bali huwapa neema wanyenyekevu. Haleluya. Sasa tunapoingia kwenye madhabahu ya maombi, hii ni ishara ya maisha ya unyenyekevu. Watu wa Mungu, unyenyekevu sio matangazo.
Sawa.
Yaani watu mimi mnyenyekevu, mimi mnyenyekevu. Hapana. Lakini unyenyekevu unaanza pale ambapo unaweza kumuonyesha Mungu wewe ndio unaweza, mimi Sitafanya badala yako. Mimi nakubali kufa, wewe ufanye. Haujipiganii, haujitetei, haujiinukii, lakini unaye asionekana kwa macho, anajua cha kufanya katika kila kinachokuja mbele yako. Mungu anasema huyu aliyekuja kwangu akataka msaada, akataka nguvu, akataka hekima, akataka rehema, akataka kibali, akataka kicho changu, akataka namna yangu, akataka mbingu. Anasema huyu ndiye ninayemkuza, huyu ndiye nampa neema, na nampa neema izidio. Haleluya. Kwa kila mnyenyekevu anatembea kwenye daraja la neema. Kila mnyenyekevu anatembea kwenye mafunuo ya kukuzwa.
Amen.
Nakwambia vita hiyo ikishashinda, umeishinda hiyo vita, huwezi kuwa kwenye daraja lile lile, haiwezekani.
Amen. Amen.
Lazima uende kwenye utukufu mwingine, na jina la Bwana litatajwa tofauti kwenye maisha yako. Oh my God. Lakini kuna siri. Unajua mbegu ina siri ya ajabu sana. Ili mbegu imee na uione inazaa matunda, lazima ife. Lazima ife. Lakini mkishaizika unaweza usielewe kwamba sasa huu ndio utukufu unakuja. Lakini ukishaizika mbegu ikaoza, kaa siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, utaanza kuona maajabu, na baada ya muda utashangaa mbegu moja imezaa matita matita. Ni kama mtu mnyenyekevu. Nakwambia anavyopotea hivi ndipo kinapotengenezwa kitu ambacho hakuna mwanadamu hata kiona. Unapozama kwenye maombi, sio kwamba we ni mjinga, lakini hapa ndipo zinazozaliwa nguvu ambazo wanadamu hawaelewi, akili haitoshi. Oh my God. Ukitokea hivi ni mwingine, sio yule, sio yule, ni mwingine, kwa sababu Mungu anakutambulisha kwa upya, kwa kuwa umeamini kwamba yeye ndio msaada wako, yeye ndio nguvu zako, yeye ndiye mshindaji wako, yeye ndiye mtambulishaji wako. Sijawahi kumuona mtu wa maombi akawa mdogo, sijawahi kumuona. Ukitaka kuona maisha yanageuka, usiwe tu unasikiliza nini unaenda. Hapana. Nakwambia ili neno linapokaa kwenye moyo, alafu ukalitumia kwenye madhabahu ya maombi, ukalitumia kwenye madhabahu, ili neno lote ni mbegu. Kila neno ni mbegu, ni mbegu. Sasa ukijizika kwenye ulimwengu wa maombi, kinachotoka sio cha kawaida. Haleluya! Sio kama naongea na watakatifu. Kinachotoka sio cha kawaida. Hakuna mtu anaelewa kwa habari ya nguvu, kwa habari ya mahusiano, kwa habari ya mtazamo, kwa habari ya nini unawaza, nini unafanya, nini kinaendelea. Kila kitu kinabadilika kila siku, kwa sababu unapoegemea ni mahali ambapo hapakuharibu, bali panakufanya kuwa kitu cha ajabu kila siku. Walikuwa hawamuelewi Daudi. Saa nyingine anapigana vita kirahisi. Alikuwa na rafiki yake, mwandani wake anaitwa Ahithofeli,
Yeah.
akamwinukia. Kila kitu kimepangwa. Absalom ana watu wa muhimu. Huyu Ahithofeli alikuwa akishauri jambo ni kama Mungu mwenyewe amesema.
Alitumainia ushauri wa Ahithofeli, lakini akajiengua kutoka kwenye mikono ya Daudi, akawa adui, na ile neema ya mashauri ikabaki pale pale. Kwa hiyo atakaposhauri kule ni anguko la Daudi, atakaposhauri ni anguko la Daudi. My God, mtu mnyenyekevu akasema hapana, siwezi kumwendea kama alivyofanya mwilini, na mimi siwezi kumwendea mwilini. Daudi akajificha, akakimbia, akajifanya mjinga. Akiwa huko maporini akasujudu, akanyenyekea, akainama mbele, akaomba, akasema, Baba, geuza ushauri wa Ahithofeli. My Jesus. Nakwambia kilichofuata, Ahithofeli alijiua. Kwa sababu hakuna mtu aliyeamini ushauri wake. Watu wakaukataa. Haijawahi kutokea ushauri wa Ahithofeli umekataliwa popote, lakini kwa mtu mnyenyekevu anayejua madhabahu ya maombi ilivyo na nguvu juu ya wenye nguvu, aliongea maneno machache, lakini matokeo yalikuwa ni ya kudumu. Anguko moja la Ahithofeli lilimfanya Absalom asiwe na nguvu, likawafanya wote waliomfuata wasiwe na nguvu. Lakini nini kilitokea? Mtu aliomba. Wewe unaweza ukapambana, na mwendea, na mwendea atanikoma. Biblia inasema vita yetu si juu ya damu na nyama, si juu ya damu na nyama, bali juu ya falme na mamlaka, wakuu wa giza, pepo wabaya kwenye ulimwengu wa roho. Nakwambia unapoingia kwenye maombi, hayo maneno unayoyatoa hapa yanakuwa ni upanga mkali ukatao. Hayata wakata hao wenye nyama, hao wenye nyama hayawakati. Yenyewe inashughulika na mambo ya kiroho. Ni upanga wa roho, unakata rohoni. Lakini mtu ameinama hapa hivi. Ora basakataya ma reketaya basa. Oh, pakanerebo. Haleluya, mpe Bwana makofi kabisa. Ahithofeli, haleluya. Asante Yesu. Ahithofeli hakujua ni nini kimeendelea kwenye maisha yake. Hakujua ni kitu gani kimechanganya mashauri yake. Lakini akuta kila mtu anayapuuzia, wanayapuuzia, wanayapuuzia. Haikuwa hivyo. Akasema, imekuwaje? Ahithofeli akatoka hapo, akatafuta kamba, akajitundika. Ndio ikawa mwisho wake. Lakini mtu alikuwa anaomba. Lakini nataka kuambia, usije ukatoka hapa ukaenda kufanya vituko ili watu wajinyonge. Wale walikuwa wanaishi maisha ya mwilini, lakini sisi tunaishi maisha ya rohoni. Na huyu hapa sio adui yako, lakini kilichoko nyuma yake ndicho unashindana nacho. Kwa haya maneno yako mbele za Bwana, Apostle Ndegi anatuambia kwenye ulimwengu wa roho, haya maneno yako haya ndiyo kibebeo cha silaha. Yaani unapoomba ndipo silaha zinapobebwa na kupelekwa. Naomba unielewe, kila neno lako kwenye maombi ni silaha. Kila neno lako kwenye maombi ni silaha. Kila neno lako kwenye maombi ni silaha. Ndio maana ukienda anazungumzia vaeni silaha zote za Mungu ili muweze kushindana siku ya uovu, na mkishashinda msimame.
Utayari upasao injili ya amani. Anasema hali mmejivika chepeo ya wokovu, mkiomba kila wakati katika Roho na kuwaombea watakatifu kama apendavyo Baba. Nataka uone kuna uwezo wa ajabu unapokuwa mnyenyekevu, hujipiganii, hujitetei, hujisukumi. Ndio anasema hivi, fungua moja na mimi Mambo ya Walawi, Mambo ya Nyakati, Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 7. Oh, muda wetu tayari umeshaenda kabisa. Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 7 mstari wa 14.
Neno la Bwana linasema, ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kuomba na kunitafuta uso na kuziacha njia zao mbaya, basi nitasikia toka mbinguni na kuwasamehe dhambi yao na kuiponya nchi yao.
Bwana asifiwe. Anasema ikiwa watu wangu. Kwa hiyo ni mtu wa Mungu, lakini bado anasema wakijinyenyekeza na kuomba na kuziacha njia nyinginezo ambazo wanadamu wote wanazitumainia, wanaziacha njia zao, wanazikana njia ambazo wengine wote wanaona ndio nguvu zao, wenyewe wanaziacha, wanakaa kwenye madhabahu wakinyenyekea kama hawana njia yoyote, hawana nguvu yoyote, nguvu yao ni Bwana. Anasema mimi Bwana nitasikia kutoka mbinguni, nitaiponya nchi yao, nitayaponya maisha yao, nitawasamehe dhambi zao, nitawaokoa na mabaya yote, nitawatoa kwenye aibu zote, nitawatoa kwenye fadhaa zote.
Amen.
Mungu anataka unyenyekevu. Pale umimi haupo, kwamba mimi naweza, mimi najua, mimi nina hela zitanisaidia, mimi nina watu wananisaidia, nina ofisi itanisaidia, ninajua cha kufanya, ninaelewa, mimi naelewa, hata kule nilifanya, hata huku naelewa. Vyote unaviweka pembeni, unasema niko hapa, mimi niko hapa, wewe ndiye tumaini langu. Baba anasema mkiri yeye katika njia yako yote, naye atayanyoosha mapito yako.
Yeah.
Asante Yesu. Kwa huyu mtu, kiburi kimekufa. Unapomwona mtu anaomba, kiburi kinakufa kila siku, kwa sababu njia ya kujitegemea inaanza kupotea, anaanza kubaki kumtegemea Bwana. Kiburi kinakufa kila siku. Kadri unapokuwa mnyenyekevu, kiburi kinakufa, kiburi kinazama, kiburi kinapotea, kiburi kinaachana na wewe. Ile hali ya kujiona mimi mwanadamu nina mabavu naweza. Anapokuwepo Mungu unajiweka mahali, siwezi bila wewe, nakutaka, ni wewe wa lazima, na kuhitaji, sitaondoka hapa mpaka jambo limetokea, na kukabidhi wewe, nakupa wewe, onekana wewe Bwana, tenda, jibu Bwana, dhihirisha wema wako kwenye maisha yangu.
Yeah. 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 Amen.
Ukumbuke kila kiburi kinakuweka mbali na Mungu. Kila kiburi. Ndio maana nasema Mungu huwapinga wenye kiburi. Mwenye kiburi hana sense ya kutawaliwa, hana sense ya kumilikiwa, hana sense ya Bwana, wewe ni kila kitu, siwezi bila wewe. Anajiweka mahali pa Mungu. Ndio maana Lucifer alikuwa ni malaika, alianguka kwa sababu ya kiburi. Sasa Mungu anapomuona mwenye kiburi, ndio maana lazima tuombe ili usiwe hata na yodi ya kiburi kwenye maisha yetu.
Amen.
Tumtake Mungu kwa mambo yote, kwa kila hatua unamtaka Mungu. Hata kama wengine wote hawataki, lakini wewe utabakia unamwambia Bwana, mimi bila wewe sina hata hatua na kutaka. Lakini nje hutaki kuomba, hutaki kuomba. Nampenda Mwalimu Johnson alikuwa anasema hakuna mkubwa zaidi ya maombi. Inapofika maombi kila mtu ni mdogo.
Yeah.
Sasa inapotokea kiburi, tayari Mungu anasema mimi ninampinga mwenye kiburi, sio shetani. Mungu anasema ninampinga mwenye kiburi. Sasa Mungu akikupinga, huwezi kutoboza, huwezi kuona matokeo, huwezi kuona ushindi, huwezi kuona nuru. Unajikuta unazunguka pale pale, unazunguka pale pale, pale pale, kwani siendi hatua nyingine? Lakini kila mnyenyekevu anasema namkuza, ninamkuza. Yaani wewe hujikuzi, Mungu anakukuza yeye mwenyewe, anakupandisha yeye mwenyewe kwenye viwango anavyotaka yeye, anavyojua yeye, anakukuza. Na hiyo ndio neema tunayoitaka. Anasema kila unapoomba neema izidio inatenda kazi kwenye maisha yako. Sasa hii neema sio uwezo wa binadamu, ni uwezo wa mbingu. Unaingia kwenye maisha yako, unaanza kutenda kazi. Na mtu mmoja aliamua kujinyenyekeza, nimejishusha, nimekata pembe zangu, ninakuamini wewe Bwana. Utaanza kuona maisha mepesi, hata utajua umetokaje hapa, umefikaje hapa. Utajua madaraja makumi yote haya yamepitaje, utaelewa, kwa sababu Bwana atakuingiza kwenye mbawa zake, atakubeba na kuingiza mahali pa juu. Hautaelewa. Watu ambao iliwagharimu wafanye kazi kubwa miaka 10 wafike hapo ulipo, wewe tu kwa muda mchache unashangaa mbawa za Bwana zimekuingiza. Mara nyingine unapoomba watu wanapoteza muda. Nakwambia muda wa maombi ni muda unaowekezwa.
Yeah.
Muda wa maombi ni mali. Maombi hayapotei. My God. Maombi hayafi, ni roho, hayapotei. Kwa usifikiri kwamba pale ninapoomba ni kama ningeenda kufanya hiki, ningeenda kufanya kile, ingekuwa kile, ingekuwa hiki. Lakini nataka nikwambie, yale yote uliyoyaacha ukaja kuomba yataanza kujifanyia kazi yenyewe ili yakupate. Utauona wepesi kwa sababu neema izidio ni kubwa mno kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Utashangaa kwamba imewezekanaje? Hapa nilipitaje? Hapa nilipitaje? Hapa nilitokaje? Hapa ilikuwaje?
Yeah.
Nini kimenitoa hapa? Lakini ulipokutana na mambo uliinama.
Amen.
Yalipokuja mengine ukainama.
Amen.
Yalipotokea mengine ukainama. Na huyu anayejinyenyekeza, oh, huyu ndio mkubwa, mkubwa. Watu watakupita, lakini wewe ndio mkubwa kwenye ulimwengu wa roho. Wewe ndio mkubwa. Kwa sababu haitakuwa wewe, Mnyenyekevu usiku wa leo katika jina la Yesu. Nasema namuona mtu mmoja mnyenyekevu mbele za Bwana katika jina la Yesu. Pigia yawe makofi na sifa. Kwa adui anawaogopa wanyenyekevu, anawaogopa. Shetani anaogopa maisha ya mnyenyekevu kwa sababu haijulikani kitakachotokea baada ya hapo. Maisha ya mnyenyekevu hayaeleweki. Huwezi kusema akitoka hapa atakuwa hapa, akitoka hapa atakuwa hapa. Nakwambia maisha ya mnyenyekevu hayasomeki. Kama vile mtu anavyoona upepo haelewi unavyokwenda, ndivyo ambavyo maisha ya mnyenyekevu mashetani wote wanashindwa kuyaelewa. Wakiweka mtego huku, kumbe mtu kapita huku. Ameshaona kwamba huku kulikuwa na mtego, amepita huku. Alijuaje huku kuna mtego? Madhabahu ya maombi. Walipochimba shimo huku, yeye akapita huku. Amejuaje kwamba kulikuwa na shimo hapa? Nakwambia wakaanza kuulizana. Jeshi la Samaria la wa Syria linaulizana, kuna mtu katikati yetu ameenda kumwambia huyu mtumishi wa Mungu, ameenda kumwambia mtego wetu. Wakaulizana, amna, amna. Ila kule Israeli kuna mtu wa Mungu anaona mpaka utumbo. Huyo ndiye amemwambia. Sasa wewe kwenye ulimwengu wa roho hawatasema kuna mtu mmoja, lakini wewe kwenye ulimwengu wa roho, adui akiweka shimo hapa, utapita huku. Haleluya. Sijui kama kuna mtu anaamini nyumbani mwa Bwana. Kwenye ulimwengu wa maombi kuta huanguka. Kwenye ulimwengu wa maombi silaha za adui huwa butu. Kwenye ulimwengu wa maombi kila kitu cha adui huwa ni makapi, hana nguvu. Yesu anasema, aha, mshtaki wetu Ibilisi huyu hapa. Lakini unamuona anakuja, lakini hana nguvu kwangu, hana chochote. Haleluya. Kasome maisha ya maombi ya Yesu. Kasome. Unafikiri maombi ni kitu cha aibu aibu? Je, mwanzishi wa imani hii aliomba? Biblia inasema akaomba paka akalia machozi, akalia sana, na Mungu akamsikiliza kwa jinsi alivyokuwa mwenye haki. Kuna siku akaomba paka matone ya damu yakaanza kutoka kwenye mwili wake na ushindi ukapatikana. Haleluya. Nataka nikwambie, nawaona wanyenyekevu mahali hapa. Hautajiinua mabega kwa mimi naweza mwenyewe, naweza kupita, mimi naenda. Hapana. Mwache Bwana aende. Mwache Bwana akutangulie. Mwache Bwana akufunike. Mwache Bwana awaadhibu adui zako, aweke njia pasipo na njia kwenye madhabahu ya maombi. Wewe uko hapa unamlingana Bwana, unamlingana Bwana. Watu waombao maisha yao ni mepesi. No stress. Hata kama anapita kwenye moto, no stress, kwa sababu anajua Bwana yuko pamoja naye. No stress.
Amen.
Anapita kwenye bonde la uvuli wa mauti, lakini haogopi kwa kuwa anajua Bwana yuko pamoja naye. Anapita jangwani, anajua Bwana yuko pamoja naye. Anajua hili ni kwa ajili ya utukufu wa Yahweh. Hili hapa ni kwa ajili ya Bwana kusifiwa kwenye maisha yangu.
Haogopi. Oh, magumu yako mengi, lakini ukimuona, haleluya, yuko tu. Oh. Shangwe zikianza hapa, yeye ni wa kwanza, haogopi chochote, kwa sababu anajua Bwana akiwa upande wangu, ni nani atakayekuwa juu yangu? Ni nani?
Yes.
Lakini kama uombi, kila kitu kitakushika.
Uh-huh. Yeah.
Hata mtu akiongea neno moja tu unainama. Akiongea neno moja tu mifupa na nyama vyote vimechoka. Neno moja mtu anaongea, una nguvu. Lakini hii madhabahu, my dear, inazalisha nguvu hii. Oh, mnyenyekevu, nakwambia mnyenyekevu ndio mwenye nguvu. Mnyenyekevu ndiye mwenye nguvu, mwenye amri, mwenye neema, mwenye mamlaka. Yeye ana athari. So unaweza kusema Bwana atanipigania tu, lakini uombi. Namwachia Bwana. Mimi namwachia Bwana. Unamwachiaje Bwana? Njoo mbele zake, akujaze, akufinyange, akuimarishe, akufanye kuwa kifaa cha silaha.
Yeah.
Njoo mbele zake, akutengeneze maadui wakuogope. Njoo mbele zake, yeye anajua cha kufanya ukiwa mbele zake. Haleluya. Na waona wanyenyekevu nyumbani mwa Bwana. Nasema na waona wanyenyekevu nyumbani mwa Bwana. Wako watu washindao. Wako watu washindao. Na waona wako watu washindao. Watu wanaojua madhabahu ya maombi. Watu walio tayari kwa madhabahu ya maombi. Watu walio tayari kujificha mbele za Bwana. Watu walio tayari kupomoka, kujidhiri, kusujudu. Kesabara. Asante Yesu. Juzi, wiki iliyopita,
Yeah.
tukimaliza ibada hapa Jumapili, Jumatatu hatuombi, Jumanne hatuji, tunakuja Jumatano. Lakini ilipofika Jumatatu nikamwambia kina Mng'anya, leo hapa kuna mkesha. Hata wakitokea wawili hapo kuna mkesha. Leo tunaomba hapa, tunaomba. Roho wa Mungu akaweka spirit ya maombi ya ajabu. Tukaomba usiku mpaka saa 9. Asubuhi kuna gari ya shule nilikuwa naitumia ya Pastor Keti Manasi. Sasa gari tu mpya nzuri, kijana wa kanisani humu anakuwa dereva wa Living Minds, akachukua gari, akachukua watoto 9. Kufika milima ya Goba, gari likaanguka. Watoto wa watu wako kwenye gari. Nataka niwaambie, nikamwambia Roho wa Mungu hiki ni kitu gani? Lakini kumbe Roho wa Mungu alikibatilisha kwenye ulimwengu wa maombi. Haikutakiwa iwe hivyo. Haikutakiwa iwe hivyo. Watu wote wakatolewa, wazima wote. Mmoja mtoto wa Mama Tongola, mkono wake ndo ukageuka. Ukageuka. Lakini kama sio ulimwengu wa maombi, ule mtego ulikuwa unaua. Na hapa mimi usingeniona leo. Nakwambia. Lakini maombi, maombi haya yana siri ya ajabu sana. Ninachokuambia nakielewa. Yana siri ya ajabu sana. Kwa tukisema kuomba, usilale.
Ngane Bwana, jifunue mbele za Bwana. Yeye anajua kila mitego, anajua mambo yanayofanyika rohoni, anayajua yote. Anajua jinsi ya kupangua, anajua. Lakini unamtaka Bwana aingie kwenye mambo yako, unamtaka. Unamtaka kuwa mbele zake. Sasa ni mambo makubwa Mungu anafanya, ni mambo ya ajabu ya kutisha. Hakuna fedha wala mali wala mwanadamu anaweza, lakini mkono wa Bwana ni hodari, utakushangaza katika jina la Yesu. Nakwambia mkono wa Bwana utakushangaza, utafanya mambo hayajawahi kutokea. Wewe unajiona mdogo, wewe sio mdogo. Wewe sio mdogo. Haleluya. Nakwambia wewe sio mdogo. Wewe ni kitu cha kutisha. Unaweza kujipika kwenye ulimwengu wa maombi. Unajipika kwenye ulimwengu wa maombi. Unazama, unapotea huko. Kinachozaliwa ni kitu ambacho hakijawahi kuonekana, hakijawahi kusikika, hakijawahi kushikika. Waulize wale wanafunzi, walitiwa hofu kila kona, lakini wakaenda kwenye madhabahu ya maombi, wakaanza kuomba. Biblia inasema mahali pale pakatikisika. Wakatiwa ujasiri, wakatoka tena nje kuhubiri kama vile hamna kikwazo tena. Yaani hawaeleweki kwa nini? Kitu kilichozaliwa hapa hakieleweki. Living water, na waona walio nyenyekevu katika jina la Yesu. Naiona mbegu ya unyenyekevu katika jina la Yesu. Naona maoteo ya unyenyekevu katika jina la Yesu. Naona mazao ya unyenyekevu katika jina la Yesu. Naiona neema izidio. Naona kukuzwa. Naona kukuzwa. Mimi nakwambia, tukikubali kuzama kwenye maombi, kila mtu hapa akawa muombaji, hii huduma inakwenda kubadilika jumla. Jumla. Maadui wote wa rohoni wanaopambana hii huduma wataiachilia wazi, hawataweza tena. Kwa sababu madhabahu ya maombi inakuza, inakuza. Huwezi kuwa mchache, huwezi kuwa mdogo, huwezi kuwa hafifu, huwezi kuwa mnyonge. Wako wapi wanyenyekevu usiku wa leo? Bwana anawataka wanyenyekevu usiku wa leo. Bwana anawaita wanyenyekevu usiku wa leo. Bwana anawatia mafuta wanyenyekevu usiku wa leo. Bwana anawabariki wanyenyekevu usiku wa leo. Anawapa neema wanyenyekevu usiku wa leo. Anawafanya kuwa silaha za moto usiku wa leo. Pigia Bwana makofi na sifa. Anza kumshukuru Bwana kwa mbegu nyenyekevu. Mwambie Mungu asante kwa ajili ya mbegu nyenyekevu. Mwambie Bwana asante na uone unyenyekevu. Mwambie na uone unyenyekevu Bwana. Na kushukuru moyo uliojaa unyenyekevu, moyo ulio tayari kutawaliwa, moyo ulio tayari kumilikiwa, moyo ulio tayari kufuata, moyo ulio tayari kutaka mapenzi yako, moyo ulio tayari kuingia kwenye agano.
Baba, katika jina
Usiku wa leo ni usiku wa moto. Nakwambia maadui wote wanakwenda kuharibika usiku wa leo. Adui anapokwama ni kwa unyenyekevu tu. Ukishakuwa mnyenyekevu umepotea ndani ya wingu la nuru ya Bwana. Umeyabeba mapenzi ya Mungu. Mapenzi ya Mungu yamefanikiwa ndani yako. Mnyenyekevu, mtu mtii, afati mambo yake, anafuata mambo ya Bwana. Maadui wote wanaogopa. Huwezi kuitwa mnyenyekevu kama umetii mara moja. Mnyenyekevu ni yule ambaye ana mwendelezo wa kutii na kutii na kutii na kutii na kutii. Ndipo vitabu vinamwandika huyu ni mnyenyekevu. Oh Bwana, usiku wa leo maadui waliokufuata wote usiku wa leo wanaadhibiwa. Wanaadhibiwa usiku wa leo. Maana pando la unyenyekevu limedhihirishwa kwenye maisha yako. Alama za unyenyekevu zimeandikwa kwenye maisha yako. Na uona uweza wa unyenyekevu kwenye moyo wako. Unatajwa mbinguni mnyenyekevu wa Bwana. Umekubalika katika mbegu nyenyekevu, katika pando nyenyekevu. Wewe ni Hauna maisha yako, hauna maisha yako, hauna maisha yako. Unamtaka Bwana tu, unamsubiri Bwana tu, unamuuliza Bwana tu, hauendi bila Bwana. Usiku wa leo nataka uumbe pando la unyenyekevu ndani yako, pando unyenyekevu linaloangusha maadui, pando unyenyekevu liumbe, liumbe. Nataka ufanye hii ni vita usiku wa leo. Bwana, misingi ya unyenyekevu
Ee Bwana, misingi ya unyenyekevu
inaishi yangu. Misingi ya unyenyekevu inaishi ndani yangu. Hebu mpigie Bwana makofi. Sema, ewe Roho Mtakatifu, mimi ni mtu mkubwa, mimi ni mtu mkuu, ubaya au ni mudu. Mimi ni mtu mkubwa, uovu au ni mudu, visa havinimudu, vituko vya wanadamu haviniwezi, mawazo mabaya watu hayaniwezi, maneno yanayolipuka juu yangu hayaniwezi, uganga na uchawi hauniwezi, upiga bao na unajimu hauniwezi, madhabahu za giza haziniwezi, kila aina ya ramli hainiwezi, misingi ya dini hainiwezi. Ee Bwana, usiku huu mimi mnyenyekevu nimevaa silaha zote ili kushindana na kila uovu kwa amri ya milele. Niko hapa kuyahukumu mabaya yote, kuyaharibu mabaya yote, kuyaharibu maneno mabaya yote, mawazo mabaya yote, kila mazingira maovu juu yangu. Ee Bwana, kila mkwamo, kila mkwamo ulioandaliwa kwa ajili yangu, kila namna ya kunyaushwa kulikoandaliwa kwa ajili yangu, ninayo hukumu. Ee Bwana, kwa neema unyenyekevu ninaona kukuzwa, ninaona kupandishwa. Amuongei. Piga makofi kwa Bwana kabisa. Usiku wa leo majeshi ya uharibifu yamekukatia tamaa, hayakuwezi wewe wala watoto wako, hayawezi, hayaoni njia, hayana nafasi, hayana mpenyo. Kila uharibifu, kila giza limehukumiwa. Sema, ewe Roho Mtakatifu, naona kukuzwa, naona kuinuliwa, naona kuthibitishwa, naona kwenda juu sana, naona kufanikiwa kwa pando la unyenyekevu. Ee Bwana, hakuna kizuizi, kuta zimeanguka, milima imeondolewa, kila panapoparuza kumelainishwa. Ee Roho wa Mungu, chochote kibaya hakiwezi kusimama mbele yangu. Ee Bwana, naiona neema izidio, naiona neema izidio, sio kwa uweza wangu, sio kwa uwezo wa mtoto wangu, sio kwa uwezo wa mume wangu au mke wangu. Ee Bwana, ninaiona neema inanichukua, inanihudumia, inanitegemeza.
Kwa jina la Yesu.
Anza kusema mbele za Bwana.
Naiona neema.
Anza kusema mbele za Bwana.
Naiona neema ya kuwa mkuu, ya kuwa
Sijaona watu.
Asante Roho Mtakatifu.
mshindi.
Nasikia watu wameanza kuita neema ya Bwana. Itake neema.
Yes.
Neema.
Yes.
Ulize neema.
Neema imefunuliwa. Itake neema.
Neema kwenye kazi zetu, neema kwenye biashara zetu, kwenye familia zetu, leta neema, neema yako Bwana, neema yako.
Itake neema. Itake neema. Ni kwa neema tu. Ni kwa neema tu. Hapo ulipo ni kwa neema.
Unazo nguvu, unao ujasiri, unacho kibali, unao mng'ao.
Asante Bwana. Shukuru. Shukuru. Asante.
Huku ukipiga makofi mwambie asante.
Sema asante kwa Bwana.
Huku ukipiga makofi mwambie asante.
Wewe sio yule.
Mwambie asante.
Asante Bwana.
Mwambie asante.
Wewe sio yule.
Mwambie asante.
Asante Bwana.
Mwambie asante.
Thank you Lord.
Mwambie asante.
Asante Bwana.
Mwambie asante.
Asante.
Jemima njoo.
Tunakushukuru Bwana.
Jemima.
Sema asante.
Jemima.
Sema asante kwa Bwana.
Kimbia.
Sema asante kwa Bwana. Sema asante kwa Bwana.
Kimbia, kimbia, kimbia.
Wewe ndio unajua neema imeachiliwa kwenye eneo gani. Sema asante kwa Bwana. Mwambie Mungu asante.
Lobo.
Shughulika na maisha yako.
Lobo.
Shughulika na maisha yako. Mwambie Bwana asante. Mwambie Bwana.
Madhabahu zina hali mbaya sana, kwa sababu mikono yote ya madhabahu na maonezi na vifungo na imeondolewa. Imeondolewa. Nisikie kelele.